Haya basi, mtazamaji, leo ni Jumanne na tunayo makala ya afya ambayo inaeleza kuwa ripoti mpya iliyotolewa kuhusu ugonjwa wa kisukari inaonya kuhusu uhaba mkubwa wa insulin kote duniani kwa sababu ya ongezeko la watu ambao wana aina ya pili ya kisukari, yani type 2 diabetes, wanahitaji matibabu ili kuwa katika hali njema. Hadija Riami anaripoti zaidi.
Harun Abdallah ni mmoja wa watu wazima milioni 400 kote duniani ambao wana aina ya pili ya kisukari.
When I was diagnosed with diabetes,
Nilipogunduliwa kuwa nina kisukari, nilianza kuhisi kuwa maisha yangu yamekwisha. Siku hizi sina thamani katika dunia hii.
Abdallah anaishi Kibera, moja ya eneo kubwa sana la mabanda barani Afrika ambalo liko katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi. Hana uwezo wa kununua insulin, achilia mbali kula mlo ambao daktari amemshauri awe anafuata ili kuwa katika hali njema ya kiafya. Watu wengi wanaoishi Kibera hawana uwezo wa kumudu kununua madawa. Serikali imeweka kituo cha afya ambacho kitakuwa kinatoa msaada kwa gharama ya madawa ya kisukari, lakini idadi ya wagonjwa hapo inaongezeka. Vigezo vikuu ni kisukari aina ya pili kinatokana na unene wa kupita kiasi na mwenendo wa kimaisha.
We tend to be inactive, lack of exercises.
Tuna kawaida ya kutojishughulisha, kutofanya mazoezi na kile tunachokula. Jamii inayohudumia huko Kibera kwa kiasi kikubwa inahusu mlo ambao si mzuri, ambao unaleta kusababisha kupata kisukari.
Idadi ya watu wazima wenye kisukari aina ya pili kote duniani inatarajiwa kuongezeka na kufikia watu milioni 511 ifikapo mwaka 2030 kwa mujibu wa utafiti mpya uliochapishwa katika jarida la afya la Lancet. Ni watu walioko barani Afrika chini ya jangwa la Sahara ndio wanapata tabu sana, anasema mwandishi mkuu wa utafiti huo Dr. Sanjay Basu.
Certainly in Asia and Sub-Saharan Africa, we're finding the biggest shortages, as you might expect.
Kwa hakika Asia na bara la Afrika chini ya jangwa la Sahara tumegundua uhaba mkubwa sana kama ilivyodhaniwa.
What's perverse is that even though you would expect less people with type 2 diabetes, because those food environments are changing and the overall lifestyles are changing around the world, we're actually seeing a rapid increase in type 2 diabetes in both Africa and Asia.
Kwa kweli tunaona ongezeko la aina hii ya kisukari kote Afrika na Asia, wakati ambapo pia tunashuhudia upungufu wa insulin. Kwa hiyo hali si nzuri sana.
Makampuni matatu ya madawa yametengeneza asilimia 96 ya insulin inayohitajika kote duniani, na haijulikani iwapo wanaweza kuongeza uzalishaji kukidhi mahitaji katika siku za usoni. Basi wanakiri kwa uhaba mkubwa anaozungumzia huenda usitokee, ingawaje utafiti unahusu data kutoka asilimia 96 ya watu wenye kisukari aina ya pili kote duniani. Watafiti hawajaangalia mabadiliko ya kidemografia katika nchi za Afrika. Pia mabadiliko katika mlo wenye lishe na mazoezi huenda nayo yakaleta mahitaji madogo ya insulin kutokana na kubadili mwenendo wa kimaisha.
Naam, na sasa basi tunaye Hadija Riami kwa habari nyingine za afya. Karibu Hadija.
Hapa nimejaa tele.
Karibu sana. Sasa Hadija, tumesikia kuhusu uhaba huu wa insulin kwa ajili ya wagonjwa wenye aina hii ya pili ya kisukari, lakini pia inaelezwa kwamba uzito wa kupita kiasi unaweza ukawa unachangia kwa kiasi kikubwa kwa watu kupata kisukari. Je, hali ikoje katika maeneo mengine jirani na Kenya?
Mary, ni kweli swala la kisukari pia linahusishwa na uzito wa kupita kiasi au wanasema uzito uliokithiri. Kwa mfano, jana nchini Tanzania, Wizara ya Afya imetoa matangazo mengi. Ilikuwa ni siku ya kuzungumzia uzito wa kupita kiasi na ikisema kwamba ina hatari kubwa kwa watu ambao wana uzito huo wanaweza kupata kisukari, lakini wakazungumza tu kwamba sio kisukari peke yake, unaweza ukapata matatizo ya moyo, unaweza ukapata saratani, unaweza ukapata magonjwa mengine ambayo yanahusishwa na unene, na ikatoa tangazo kuelezea kwamba kuna umuhimu, na imetoa pia takwimu ikasema kwamba asilimia 37 ya wanawake nchini Tanzania wana uzito wa kupita kiasi, asilimia 15 ya wanaume wana uzito wa kupita kiasi. Lakini Wizara ya Afya ikasema hata ukiwa na asilimia 5 ya watu ambao wana uzito wa kupita kiasi tayari kuna tatizo, na kisukari ni moja ya tatizo kubwa pia nchini Tanzania ambalo limekuwepo kwa muda mrefu sasa. Kwa hiyo wajaribu kuwaelezea kuna umuhimu wa kuangalia uzito huo, kuna umuhimu wa kufanya mazoezi ili kuelewa vyema kwamba uzito ukiongezeka basi ujue na maradhi nayo yatakuja kwenye mwili wako.
Sasa Hadija, katika utafiti ambao umeufanya kuhusiana na hili, je, watu wenye uzito mdogo wako salama na kisukari?
Watu wenye uzito mdogo wanazungumzia wanakuwa na usalama zaidi, lakini wakati mwingine vyakula wanavyokula, maanake unaweza ukala sana, pengine Mary unakula sana lakini hunenepi. Sasa vile vyakula unavyokula vinaweza vikachangia kukuletea tatizo la kisukari. Kwa hiyo sio kwamba kwa sababu ukiwa na uzito mdogo basi huna matatizo, lakini uzito mkubwa ndo unachangia mara nyingi zaidi kuleta magonjwa mengi mengi tu kwa mtu.
Kwa kweli Hadija, naona kabisa kwamba kuna umuhimu sana wa kula mlo kamili na kufanya mazoezi. Lakini sasa tuangalie huko DRC. Je, kuna maendeleo yoyote ambayo yamepatikana katika kudhibiti ugonjwa huu wa Ebola?
Maendeleo yamepatikana. Mwishoni mwa wiki shirika la afya duniani WHO alafu na wizara ya afya nchini DRC wametangaza kwamba wameanza kutumia dawa aina 4 za kutibu Ebola, na dawa hizo zimetoka hapa. Moja kati ya hizo imetengenezwa na serikali ya Marekani, na wanasema wamezitumia mwishoni mwa wiki siku ya Jumamosi, wakatoa takwimu kuonyesha kwamba hali inaendelea vizuri na dawa hizo zitatumika sasa. Na lengo la kutumia dawa hizi 4 ni kwamba zitakapotumika, wataalamu wa afya ambao wanafanya utafiti kuhusu ugonjwa wa Ebola wataweza kupata data za uhakika kuhusu jinsi dawa zinavyofanya kazi, jinsi mtu anavyotibika na kupata ahueni baada ya kutumia dawa hizo, anachukua muda gani. Kwa hiyo wakasema hii itasaidia sana kuweza kuzuia au kudhibiti mlipuko wa Ebola katika siku za usoni.
Na kwa sababu hii ndio mara ya kwanza sasa dawa hizi zimeanza kutumika, je, kuna matokeo yoyote?
Wamesema ndio matokeo yamekuwa mazuri kwa sababu watu zaidi ya 150 walipatiwa matibabu ya Ebola na kati ya hao 76 wamepona kabisa, alafu wengine 44 ndio wamekuwa wamefariki. Lakini wakati huo huo kuna wengine 37 wako hospitali bado wanaendelea na matibabu. Lakini wakatahadharisha kwamba sio kwa sababu dawa hizi sasa zinatumika kwa ajili ya matibabu, kwa hiyo zile kanuni zingine za afya ziachwe. Kwa mfano labda kushikana watu mikono, kusalimiana, labda katika kuzika mgonjwa wa Ebola, labda kwenda kwenye sehemu za hospitali ambako wametengewa maalum wagonjwa wa Ebola, hizo zisahaulike kwa sababu tu kuna dawa ambazo zimepatikana zinatoa matibabu. Hizi zinajaribu kudhibiti ili ugonjwa huu usisambae katika maeneo mbalimbali. Ndio maana wameelezea dawa zitatumika, lakini na kanuni za afya nazo zitaimarishwa. Hawata sita na wala hawatakaa kusema kwamba basi tuache. Na dawa hizi lazima zifanyiwe uchunguzi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kati ya hizi 4 waangalie ipi ambayo inafaa kutumika kwa matibabu, maanake zote 4 zinafanya kazi, lakini ipi inatoa majibu ya haraka.
Aha. Sawa sawa. Basi Hadija, nikushukuru sana kwa taarifa hizo za afya ambazo ndizo zinakamilisha Duniani Leo siku ya leo. Mimi hapa naitwa Mary Mgawe na kusituonane tena kesho katika kipindi kingine. Shukrani.